Yes, karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tuko hapa, ni siku nyingine nzuri kabisa. Tupo kwa ajili ya kuwasilisha kile ambacho tuko nacho hapa, na hii ni The Gossip Table, sehemu sahihi ambako unapata stori za watu maarufu, umbea, udaku. Hivi udaku inafaa kusema eh?
Udaku zamani ndo udaku, sasa hivi umekuja jina lingine umbea.
Umbea na chachandu kwa mbali. Mimi hapa ni Sami Baby.
Kabisa. Mimi hapa ni Deo Mpemba, sauti ya dhahabu.
Wewe tena. E bwana, tuko na story ya Fahyma na Paula.
Kabisa.
Tunafahamu Fahyma na Paula walikuwa ni watu ambao hawazungumzi, si ndio? Wakaja wakaonekana kwenye video ya Nandy, vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye watu wakasema kwamba hawa watu bado hawazungumzi, kwamba eti Nandy aliforce tu mambo ili tu video yake iende viral yasambare Kwa sababu hata pale tulikuwa tukiona kwenye video kweli kama watu hawana ushirikiano hivi.
Ili kufanya challenge vile. Hawana ushirikiano, kila mtu anamnyali kivyake mwenzie.
Lakini sasa Fahyma na Paula wakasema hapana, nyie hamtujui vizuri wewe. Katika matukio yaliyoonekana kwenye birthday ya mtoto wa Nandy, Kenaya ama Naya Princess wa Nandy na Billy Nenga, asilimia kubwa ya matukio yalionekana Paula na Fahyma wakiwa pamoja, na walikuwa wamekaa meza moja na walikuwa wakizungumza, walikuwa wanaupiga umbea mpaka wanasengenya watu, tunaelewa vizuri, mpaka wanasengenya watu.
Naya. Kabisa. Yaani umbea walikuwa wanaupiga. Kabisa.
Hii ikawafanya watu especially mashabiki zao kufurahi baada ya kuwaona Paula na Fahyma wakizungumza, sababu wamekuwa ni mahasimu kwa muda mrefu sana, na hii ni kwa sababu tu wameshare mwanaume mmoja.
Mashabiki kufurahi.
Japo Fahyma ndo alianza na Rayvanny, lakini baada ya breakup Rayvanny akawa na Paula, mambo yakagoma tena.
Na Paula akaamua kurudi alikotoka.
Rayvanny akasema bora shetani uliyemzoea. Sasa waja bwana, stori zimekuwa nyingi sana. Baada ya ujumbe huu kuna shabiki mmoja alizungumza kitu, sio vizuri, alizungumza na kuna kipindi Paula alienda Indonesia pamoja na mama yake Kajala.
Walienda.
Sasa Fahyma naye kaonekana akiwa yuko Indonesia, mji ule ule wa Bali. Sasa kuna shabiki mmoja akasema kwamba Fahyma anamuiga Paula kwenda Bali.
Na sio hapo tu kwenda tu safarini, hata kwenye mavazi huko tukiangalia tunaona kabisa kwamba Fahyma anamwiga nani?
Ehe. Hii Paula.
Paula.
Hata kabla ya kukutana kwao tena kuzungumza kwa pamoja, si ndio? Iliwahi kusemekana kwamba hata ile vlog ile ya vlog yao ile ya kuonesha uhalisia wa maisha kwamba Fahyma pia alimwiga nani? Paula.
Paula.
Hata ile picha zile za birthday, kwa sababu wote ni July Queens, unajua eh.
Wanashare birthday mwezi mmoja.
Mmoja akajiita July Queen, mwingine sio akajiita nani, sijui akajiita nini nini of July. Hata kwenye mavazi yale ya mabawa yale, japo mabawa ya Fahyma alikuwa amenywea sana kama movie ya Merlin.
Mabawa.
Watu pia wakasema, wengine wakasema mbona malaika huyu ni malaika mtenda dhambi ama malaika mtakatifu ama malaika mtakafujo.
Wengine wakajiona malaika.
Wakasema kwamba Fahyma kaiga pia mavazi ya nani, ya Paula.
Ya Paula.
Sasa baada ya kukutana na kuzungumza na wakawa sawa tena, mashabiki waga hamkosi kuishiwa maneno. Mmesema tena kwamba Fahyma kamuiga Paula kwenda Indonesia. Sasa jibu ambalo amelijibu Fahyma amesema hivi, kuna ubaya gani kumuiga shoga yangu kama tulipanga? Je, jibu limeshiba kabisa hilo, kwamba tayari umeshakuwa mashosti.
Kabisa.
Wameshakuwa nini?
Mashosti.
Mashosti. Lakini Deo Mpemba, story iliyopo kwamba inasemekana eti katika huu ushosti wao, huu ushosti wao ulioibuka kama bomu la nyukilia, kwamba Fahyma ndo anaforce sana ukaribu inavyosemekana. Hata siku ile kwenye sherehe ya Nandy kwamba Fahyma ndo alikuwa anamsemesha sana.
Hata kwenye sherehe pale alikuwa anaonekana sana Paula.
Kwa hiyo Fahyma ndo anaforce sana ukaribu, kuitimisi kwamba Fahyma hii nafasi alikuwa anaisubiri sana kwa muda mrefu.
Kweli alikuwa anaingojea sana kwa muda mrefu. Ndio maana hata kwenye ile sherehe ya Naya pale tulimuona sana Fahyma akiwa ananongoneza, anamnongoneza, yani wanashare, yani wanapiga story wao wenyewe, yuko na Paula.
Ndio.
Na kweli usikute pale ndo alikuwa anamisi, yani pale ndo alikuwa anatoa vitu vyake yani.
Ndio.
Fahyma anamwambia nani? Paula. Na jambo limeenda. Katoa pale vitu na jambo sasa tumeona kabisa.
Ndio.
Maelewano sasa hivi yapo.
Ndio.
Kila mtu vinyongo hawana.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Fahyma ndo anaforce ukaribu na Paula.
Kabisa.
Kwani Fahyma na Paula?
Fahyma yeye ndo alikuwa anamisi.
Kwani Fahyma na Paula ni kamzidi mwenzake umaarufu?
Kwa umaarufu Paula ni nyota ya mama na baba.
Nimekutana na hiyo statement kwamba Paula mamake star, babake star.
Ex wake star, mume wake star, mwanae star, hata mashemeji pia ambao ni maanko wa Amara ni mastar baada ya kuonekana Diamond akiwa amepiga picha na Amara.
Mastar.
Hiyo pia tuje tutaizungumza baadaye. Kwa hivyo Kwa hiyo Paula ni star kuliko Fahyma.
Hapo wanatembelea upepo. Na yeye Fahyma anatembea upepo wa nani?
Wa Paula.
Wa nani huku? Wa mumewe.
Wa Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa hiyo bila Rayvanny Paula ni Fahyma sio star.
Bila Rayvanny sio star.
Ila kweli tumemjua Fahyma kupitia Rayvanny.
Kwa sababu yeye tumemjua kwa kutumia Rayvanny na tumemjua kupitia nini, Video Vixen.
Yes.
Isingekuwa hapo tusingemjua, tungekuwa jua tu kama mdada wa mjini, mfanyabiashara basi.
Tusingemjua. Ndio, mwanamitindo. Hata hizo dili za wanamitindo zimekuja baada ya yeye kuwa karibu na Rayvanny. Watu walikuwa hawamjui. Mwanzo tulikuwa tunamjua Officialini ambaye alikuwa ni Video Vixen kwenye ngoma ya kwetu, ndio tulikuwa tunamjua.
Ndio tulikuwa tunamjua.
Lakini baada ya Fahyma kuanza mahusiano na Rayvanny ndio tukajua kwamba Fahyma naye ni mtu maarufu. Japo mimi nimemjua kitambo kuliko hata nyie wote.
Mimi nimechelewa kumjua.
Mimi kuna sehemu tulikuwa tunakutana na Fahyma, tulifanya kazi sehemu moja.
We, ongera.
Ai. Japo sasa hivi tukikutana naye hapo hawezi kunikumbuka. Atasema, "Sami, who are you?" Mimi nimemjua Fahyma kuliko wengine wote.
Who are you? Na naweza akakupita hapo na sikusalimie.
Kuna sehemu tulikutana sehemu moja huko kwenye kazi huko. Huko. Sasa alianzaga kuwa mtangazaji yule. Unajua alianza utangazaji kwanza. Kipindi hicho anasuka minyoosho tu nywele tano.
Interior huko.
Yaani hata mimi ndio nikaja nikajua, nikasema mimi rangi halisi ya Fahyma naijua. Sio hii ambayo anayo sasa hivi.
Kwa maneno unasema rangi ya sasa hivi kwamba
Hii sio bwana, hii duplicated hii.
ama hela imemtembelea.
Hii tumeongeza. Sasa wewe siku zote wewe unakuwaje mke wa mtu maarufu afu rangi imefifia? Lazima kidogo kitaulo kipite.
Wengi sana wanasemaga kwamba nini? Hela inaficha nini?
Hela unaambiwa siku zote nanilii umaridadi unaficha umaskini. Na hela ni sabuni ya roho. Ukiogea pesa tu huwezi kuwa mweusi. Yaani hata yeye Deo Mpemba sasa hivi ukiogea pesa, mapele hayapo.
Yaani mimi yaani nakuwa mzuri.
Wewe yani sasa ndio utakuwa yule Mpemba mwenyewe, yule ankali.
Kabisa. Ankali.
Yule ankali yule. Kwa hivyo story ndio hiyo kwamba kwenye hicho kitu ambacho kimezungumzwa na mashabiki kwamba Fahyma anaforce ukaribu na Paula ni kwa sababu tu Fahyma anataka atembelee nyota ya Paula, si ndio?
Ndio kabisa.
Deo Mpemba unaungana na mashabiki
Mimi naungana na mashabiki.
kumsema Fahyma.
Anatembelea nyota ya Paula.
Ila hata mimi nilimuona sema sana kidogo apunguze. Unajua? Alafu sababu ukiangalia pia hata kwenye yeye pia ni mkubwa kwa Paula, unaelewa? Hakuna haja au hakuwa na haja ya kila mara kumnini Paula. Hakuna kitu kibaya kama mtu mdoto ukimsemesha yuko busy hivi.
Yuko busy na simu.
Unajua Paula ndio zake hizo. Unajua Paula ni mtu ambaye sio mwongeaji, unaelewa?
Sio mwongeaji.
Ila Fahyma ni mwongeaji. Na ndio maana hata toka mwanzo mimi nilisema ikitokea watu kama kweli wamekutana ambaye anatamani kumsemesha, mimi siku nilikwambia hata kwenye ile video shooting ile challenge ile Nandy, Fahyma alikuwa anatamani sana kumsemesha Paula.
Ya Nandy.
Ila sasa Paula alikuwa busy yuko na nani? Yuko na Nandy.
Na Nandy.
Kwa hivyo kwa sababu Paula sio mwongeaji. Paula ni mtu mmoja ambaye hana maneno mengi ya kuongea. Japo ana uangaliaji fulani, uangaliaji wake wa hivi. Jicho lake fulani hivi la kistar.
Kama anakunyali fulani
Kama anakunya, lakini ndivyo alivyo, japo hana dharau. Lakini Fahyma yeye ni mchangamfu, sio kwamba ashakuwa mtangazaji yule.
kabisa.
Mchangamfu, mwongeaji, kwa hiyo ni mtu ambaye akikaa na mtu anaweza muda wote akawa anafanya nini?
Muda wote anaongea kabisa.
Anaongea. Yes, anaongea. Kwa hivyo issue ya kusema kwamba eti Fahyma ndo anabembeleza ukaribu na Paula sio kweli, kwa sababu Fahyma ni mchangamfu. Na Fahyma akishakuwa karibu na mtu lazima amsemeshe.
Lazima msemeshe.
Sio, unaelewa vizuri, lazima amsemeshe.
Na hapo kwenye hapo yote haya tumpe pongezi Nandy.
Ndio.
Nandy ndo ameaibua haya mambo.
Nandy kaupiga mwingi. Lakini kama pia
Kuanzia kule mpaka huku sasa hivi wanaelewana.
kuna mchezo umechezwa mimi sijauelewa.
Mchezo gani?
Tuliona ile posti kwamba nani Paula anatamani Jaden amuoe Amara. Lakini siku ile ya shughuli Jaden alisema anampenda Kenaya.
Akachange
Kenaya ameiba baby wa shemeji, ameiba shemeji yake, baby wa mdogo wake.
wa mdogo wake.
Unajua Kenaya na Amara wamekuwa ni marafiki, wamekuwa ni karibu. Lakini sasa Jaden anampenda Kenaya.
Au kwa sababu ya pesa iko pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Paula hana pesa? Paula na Marioo.
Wanazo, lakini sio kama Nandy na Billnass.
Sema Jaden ana akili. Unajua Jaden ana akili. Ameangalia nani ambaye anaweza nikaendana naye ni Kenaya, kwa sababu Kenaya ni mtoto ambaye ana akili sana pia. Alafu kachangamka. Alafu ni mkubwa, anaendana endana.
Kachangamka.
Sio kama Amara.
Wanaendana. Hapo anaongea kwanza.
Kenaya. Kuna kitu utanacho Instagram wanasema jamani tusomeni. Kenaya kutuambia sisi hello guys. Jamani someni, mtoto wa Nandy ni anapiga ngenge, ni anatema yai yule mtoto. Jamani, wazazi tafuteni sana hela, mwasomeshe watoto wenu, mtaaibika.
Mtoto anatuambia sisi hello guys, we Kenaya wewe.
Wewe umeona hata
Kenaya William Limo.
Umeona hata naye pale alipokuwa anaongea na yule mfanyakazi. Anapiga ung'eng'e haswa.
Sema mfanyakazi wa Nandy kwa vizuri.
Na nimesikia kwamba hata mfanyakazi wa Paula naye yuko vizuri kwa mujibu wa Juma Lokole Mbeya.
Kwao wamechukua wafanyakazi ambao wanaendana na hadhi za familia zao.
Ehe, za ung'eng'e ung'eng'e.
Ung'eng'e ung'eng'e.
Sio familia zetu.
Memo anapiga king'eng'e jamani. Memo anapiga king'eng'e alafu inaonekana Kenaya anamsikiliza sana Memo.
Anampenda sana.
Mbali na kwamba Memo ni dada wa kazi, lakini pia Memo ni mama mmoja mlezi mzuri.
Kabisa.
Inaonekana anamlea Kenaya kwenye maadili mazuri, anamlea Kenaya kwenye maadili ya kujifunza vitu, kuelewa. Kitu kimoja kizuri sana.
Kabisa.
Hongera sana kwa Nandy na Billnass. Kwa hivyo story ndio ilikuwa iko hivyo kuhusiana na Fahyma na Paula. Wamerudi kuwa mashosti japo walishia mabebes, lakini story ni kwamba Fahyma ndio mtu ambaye analazimisha sana ukaribu, inavyosemekana eti kwamba anaforce sana ukaribu. Nilimsikia na Juma Lokole alizungumza hiki kitu. Anasema mimi siliwaona Fahyma anamuongelesha sana.
Yaani Fahyma ndio alikuwa anamuongelesha Paula.
Ila kikubwa ni kwamba waendelee kuwa pamoja kwa sababu kupitia wao tutapata vitu vingi vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Vitu vingi vizuri sana. Sawa, maoni yako ni gani kuhusiana na ukaribu wa Fahyma na Paula? Je, umerudi kwa heri ama kwa shari? Huko mbele ya safari tutegemee kitu gani? Andika maoni yako hapo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza YouTube channel yetu ni 69 Media Pro. Sio unabonyeza, unaandika 69 Media Pro, unabonyeza neno subscribe na alama ya kengele, alafu na kwenye mshale wa kushare na kulike, unakuwa na familia wetu pendwa na bora kabisa. Kule Instagram ndio Mpemba Wajuzi.
Kule Instagram bwana tunafahamika kama 69 Media. Ukifika pale to follow, like, share, mambo yanakuwa fresh kabisa.
Mambo yanakuwa bulbul.
Mambo yanakuwa bulbul. Lakini kule tena Facebook tupo bwana.
Ndiyo.
Ukifika pale unaandika 69 Media, unafika pale una like, una share, mambo yanakuwa unyama kabisa.
Shukrani nyingi sana kwa ndugu yetu Dr. Ali Alain.